Jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako na uweza wako. Tuko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako. O Mungu wetu, ule utukufu uliouficha katika neno lako e Bwana, saa imefika, tunaomba uufunue e Bwana. Mkutanishe kila mmoja na nguvu ya utukufu wako itakayomtia moyo, itakayomwelekeza, itakayomfundisha na kumweka sawa kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru. Amen. Basi mtafahamu kwamba tunaendelea na somo letu la wiki iliyopita ambalo lina kichwa kinachosema imani inavyoongoza maisha ya mwenye haki. Imani inavyoongoza maisha ya mwenye haki. Sasa kama haukuwa na sisi wiki iliyopita, nikutie moyo tu, fuatilia hilo somo kwenye YouTube. Mungu atakupa neema, utajua mahali tulikotokea. Lakini mstari ambao tulikuwa tumeenda nao na leo tunaenda nao ni ile mstari ule unaotoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza. Anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, nilikwambia kabisa kwamba Mungu ametengeneza mfumo wa kumsaidia mwenye haki aweze kuishi, aweze kuenenda. Na tulisimamia yale maandiko kutoka kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 na sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19, ambapo Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Na nikakusomea vifungu kadha wa kadha vinavyosema hiyo kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo nikakwambia kabisa kwamba Mungu amemtengenezea mwenye haki mfumo wa maisha yake, kwamba hawezi kuishi nje ya imani. Mwenye haki yoyote lazima aishi kwa kutumia imani. Huo ndio mfumo Mungu aliyomtengenezea. Nje ya imani huwezi kwenda vizuri na Mungu. Nikakueleza mwenye haki ni mtu gani, nikakueleza, sina haja ya kurudi huko. Lakini tukafika mahali tukasema, tukajiuliza kwamba hii imani ni kitu gani mpaka ndio iwe inamuongoza mwenye haki? Ni kitu gani? Ndio tukaangalia mstari unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nikakuambia huu mstari unabeba vitu vichache. Cha kwanza nilikwambia kwamba imani inashughulika na mambo yasiyoonekana. Ndiyo shule tuliyopita Jumapili iliyopita. Nikakueleza vya kutosha sana jinsi ambavyo mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Maana yake kwa kuangalia vitu visivyoonekana. Asiishi kwa kuangalia vitu vinavyoonekana, Biblia inasema, kwa sababu vinavyoonekana havina umilele, lakini vile visivyoonekana vina umilele. Kwa hiyo nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake ataishi, ataenenda kwa vitu visivyoonekana. Sasa leo nataka nipige hatua kidogo. Hapa tunaona anasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Nataka kuzungumzia uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hiyo ni jambo la pili tunaloliangalia kwenye mstari huu, kwamba imani inahusika na uhakika. Kama unaandika andika hiyo, usishangae ikakupita. Imani inahusika na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Mungu anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake anasema ataishi kwa uhakika wa mambo anayoyatarajia. Kazi ya imani ni kukufanya uwe na matarajio na kukutengenezea uhakika juu ya hayo matarajio. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake mwenye haki wangu atatembea kwa kuwa na uhakika na mambo anayoyatarajia. Nimekueleza hapo awali kwamba Mungu amemtengenezea mtu mwenye haki mfumo au utaratibu wa maisha wa kuishi kwake. Na huo mfumo ni mfumo wa imani. Ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake ni kuwa Mungu anategemea kabisa kwamba mwenye haki wake aishi kwa uhakika wa mambo anayoyatarajia. Kama wewe ni mwenye haki, Mungu anachokitazama kwako ni kuishi kwa kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Na hii inamaanisha kuwa kuishi kwa mwenye haki kunajumuisha fikra zake, anavyofikiri, anavyotafsiri mambo, anavyoongea, anavyotenda. Hivyo vitu vyote lazima viguswe na imani. Kufikiri kwako, kuwaza kwako, kuongea kwako, kutenda kwako lazima viguswe na imani. Imani sio kuwa na uhakika wa mambo unayoyaona. Hapana, Biblia haisemi hivi. Imani sio kuwa na uhakika na mambo unayoyaona. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Hakuna imani bila uhakika. Hakuna imani bila kutarajia. Hakuna. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, nini maana ya kutarajia? Nilikuwa naangalia kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI. Inasema taraja, taraja maana yake ni kuwa na matumaini ya kupata kitu au kufanikiwa. Unapokuwa na taraja, unapotarajia, maana yake unakuwa na matumaini ya kupata kitu au unakuwa na matumaini ya kufanikiwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usije ukashindwa kunielewa hapa, manake kumbuka huu ndio mfumo Mungu aliyotutengenezea wa sisi kuishi, sisi wenye haki. Ukishindwa kuelewa hapa ni sawasawa na samaki kumtoa ndani ya maji, hawezi kusurvive. Hawezi kusurvive. Ametengenezewa mfumo wa samaki wa kuishi akiwa ndani ya maji. Nje ya maji hawezi kuishi. Mfumo wa mwenye haki, mfumo wa maisha ya mwenye haki ni kutembea katika imani. Nje ya imani mwenye haki hawezi kupenya. Mwenye haki hawezi kuwa na mawasiliano na Mungu. Mwenye haki hawezi kukutana na baraka za Mungu, maana anakuwa nje ya mfumo. Sasa imani ni nini? Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Maana yake ni hii: vitu vyote ambavyo mwenye haki anatarajia Unatarajia ulinzi, unatarajia afya njema, unatarajia sijui kufanikiwa, vyote unatarajia mtoto, unatarajia kuolewa, kuoa, unatarajia vyote unavyotarajia vimefungamanishwa katika ahadi ya Bwana au katika neno la Bwana. Hakuna kitu chochote utakachokitarajia ambacho hakiko kwenye ahadi ya Bwana, ambacho hakiko kwenye neno la Bwana. Hakuna. Iwe unataka mtoto, iwe unataka afya njema, unataka ulinzi, unataka utajiri, vyote hivyo vimefungwa katika neno la Bwana, vimefungwa katika ahadi ya Bwana. Na kama huna ahadi ya Bwana, huwezi kuwa na matarajio, huwezi kuwa na matarajio. Na kama huna matarajio, huwezi kuwa katika imani. Na kama hauko katika imani, huwezi kutembea katika mfumo ambao Mungu amekuwekea wewe kama mwenye haki. Kama huna matarajio, huwezi kuwa na tumaini la kupokea kutoka kwa Bwana, maana matarajio huna. Sasa kama hutarajii, utapokea kitu gani? Kama hutarajii, utapokea kitu gani? Ili upokee kutoka kwa Bwana, lazima uwe na matarajio. Ndio maana anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatarajia. Wewe huna matarajio kwa Bwana, utapokea kitu gani? Kama huna matarajio, utakuwa na uhakika wa kitu gani? Huna uhakika. Sasa kazi ya imani ni kukuonyesha ahadi ya Bwana itakayokupa hali ya kutarajia. Ndio maana anasema kwenye Warumi 10:17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa nini kwa neno la Kristo? Kwa sababu neno la Kristo limebeba ahadi ya Bwana. Neno la Kristo limebeba ahadi ambayo itakupa wewe kutarajia. Nje ya neno lake huwezi ukaiona ahadi ya Bwana, na kama huioni ahadi ya Bwana huwezi kuwa na matarajio. Kama huna matarajio huwezi kuwa na uhakika. Kama huna uhakika huwezi kuwa katika imani. Kama hauko katika imani huwezi kwenda sawasawa na Mungu. Kama huwezi kwenda sawasawa na Mungu utakuwa umepoteza mwelekeo. Utakuwa umepoteza mwelekeo. Ndio maana Mungu anatufundisha tukae katika mfumo aliyotutengenezea kama wenye haki. Unapoiona ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana inakupa matarajio na imani inakutengenezea uhakika wa kile unachokitarajia. Imani inakuondolea mashaka, inakupa uhakika wa kile unachokitarajia. Labda nikupe mfano, utanielewa. Utanielewa. Angalia, sisi wote tunahitaji kubarikiwa, si ndio? Kuna mtu yeyote hahitaji kubarikiwa? Sisi wote hilo ni hitaji letu. Bwana, bariki maisha yangu, bariki watoto wangu, bariki ndoa yangu. Wote tunahitaji kubarikiwa. Sasa hiyo hitaji hilo limefungamanishwa kwenye neno la Bwana ambalo Biblia inasema kwenye Malaki, nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia nini? Baraka. Hiyo ni ahadi ya Bwana imefungwa kwenye neno lake. Anasema hivi, nijaribuni muone, mkanitolee zaka na dhabihu. Nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa unapoitazama hiyo ahadi ya Bwana, hiyo ahadi ya Bwana inakupa kutarajia kwamba Mungu atanibariki kwa sababu ahadi yake inasema. Kwa hiyo matarajio yanaanza kutokeza ndani yako kwamba unatarajia kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Sasa imani inakupa uhakika wa kile unachokitarajia kwamba kwa hakika Bwana atanibariki. Na ule uhakika na yale matarajio yanakusukuma kwenye utendaji, yanakusukuma kwenye utendaji. Ndio pale sasa unaingia, unamtolea Mungu dhabihu, unamtolea Mungu zaka, kwa sababu unatembea sasa kwenye imani, kwa Sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukasikia kwamba Mungu anasema kwenye neno lake kwenye Malaki kwamba nitoleeni zaka na dhabihu, nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Ukapata taraja, ukapata matarajio, ukaanza kutarajia kutoka kwa Bwana kwamba Bwana atanibariki. Yale matarajio, imani ikakupa uhakika, imani ikakuondolea mashaka, kwamba ukaondoa mashaka kabisa, kwamba sina mashaka na Mungu kwamba atanibariki. Ile hali ya kuwa na uhakika inakusukuma kwenye utendaji namna hii. Unashangaa, unachukua bahasha mwenyewe, unaweka fedha yako mwenyewe, unaipeleka kwenye kikapu mwenyewe. Kwa nini? Unatembea kwenye mfumo wa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo uliisikia ahadi ya Bwana. Ulipoisikia ahadi ya Bwana ukapata matarajio ya kubarikiwa kutoka kwa Bwana. Ulipopata yale matarajio, ndani yako kukapata uhakika, mashaka yakaondoka kabisa. Ukapata uhakika kwamba Mungu atakwenda kushusha baraka. Ule uhakika ukakusukuma kwenye utendaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo hali ya kutarajia na hali yenye kukupa uhakika inakubadilisha kabisa namna ya kufikiri kwako. Inakubadilisha kabisa namna ya kuwaza kwako. Inakubadilisha kabisa namna yako ya kutenda. Ndiyo maana hiyo nasema mwenye haki wangu lazima aishi kwa imani. Kama hauna matarajio kutoka kwa Bwana, utakosa uhakika. Na ukishakosa uhakika, maana huna ahadi ya Bwana, hutakuwa na matarajio ya kubarikiwa na Mungu. Kwa sababu hauna cha kutarajia, utakuwa pia hauna uhakika kwa Mungu kwamba Mungu atakubariki. Na kama hauna uhakika, hamna tendo lolote litakalofuata baadaye. Huwezi kufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya. Kwa hiyo wewe kama mwenye haki unakuwa umeshindwa kutembea katika mfumo aliyokuwekea Mungu utembee kwao. Labda nikupe mfano mwingine. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza kuendelea, tunamuona mama mjane. Tunamuona mama mjane aliyekuwa anaenda kwa hakimu, anaenda kwa kadhi hakimu. Kila siku anakwenda anamwambia, nipe haki dhidi ya adui wangu. Yule hakimu anamzungusha. Anakwenda tena kesho yake, anapiga hodi, anamwambia, nipe haki na adui yangu. Yule hakimu anamzungusha tu. Lakini yule mama hakuchoka, hakukata tamaa. Nini kilichomfanya yule mama asikate tamaa? Ni kitu gani? Yule mama alikuwa anatembea kwenye mfumo wa imani. Alikuwa anatembea kwenye mfumo wa imani kwa sababu alikuwa anatarajia kwamba huyu hakimu lazima tu atanipa haki yangu. Ile hali ya kutarajia ilimfanya asichoke, aendeende kwa hakimu kila wakati. Ile hali yake ya kutarajia ilibadilisha kabisa mfumo wake wa kufikiri. Kwa sababu mfumo wake wa kufikiri ulikuwa unamueleza kwamba wewe nenda, nenda, wewe nenda. Ulikuwa unamwambia atakupa tu, atakupa. Kwa hiyo ulikuwa unampa matarajio. Kama mfumo wake wa kufikiri ungekuwa haujaendana na imani, ungemwambia hawezi kukupa, hawezi kukupa. Na kama angekuwa anaamini hawezi kumpa, Matarajio yangekufa, asingeweza kwenda kwa yule hakimu. Lakini yale matarajio yake yalimuinulia uhakika kwamba atanipa. Kwa hiyo uhakika wa kile alichokuwa anakitarajia kulimfanya asikate tamaa. Kulimfanya asikate tamaa. Kwa hiyo hakuona shida kurudirudi kwa hakimu kila wakati, hakuona tatizo. Ukiona kwenye maisha yako umechoka kuomba, ukiona kwenye maisha yako umekata tamaa, ujue tayari shetani amesha kuondoa kwenye mfumo wa imani, kwa sababu huna tena unachokitarajia kwa Bwana. Kwa sababu kungekuwa na unachokitarajia kwamba Mungu atambadilisha mke wangu, Mungu atambadilisha mme wangu, hiyo taraja lingekupa kila siku asubuhi kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, hodi, ninatarajia kwamba utambadilisha mtoto wangu, ninatarajia utambadilisha mume wangu, ninatarajia utambadilisha mke wangu. Lile taraja litakupa nguvu, litakupa nguvu ya kumwendeendea Mungu kila wakati, kwa sababu ndani ya lile taraja kuna uhakika kwamba kwa nini namwendea Bwana? Kwa sababu una uhakika kwamba Mungu atambadilisha mkeo, kwamba Mungu atambadilisha mmeo. Lakini ukishakosa uhakika unatoka katika mfumo wa imani kwamba Mungu atabadilisha wengine lakini sio mme wangu, Mungu atabadilisha wengine lakini sio mke wangu, Mungu atabadilisha wengine lakini sio mchungaji wetu, huyu ameshindikana Bwana. Ujue umeshatoka kwenye mfumo wa imani. Hakuna unachotarajia kutoka kwa Bwana, na kama hakuna unachokitarajia, unapoteza uhakika ndani yako kwamba Mungu atafanya. Ukishapoteza uhakika na matarajio, uhakika na matarajio, kukata tamaa kunaingia ndani yako. Hali ya kukata tamaa kunapoingia ndani yako, unaacha kukaa kwenye laini moja na Bwana, unaacha kukaa kwenye laini moja na Bwana. Kwa sababu hiyo, mambo utakayoanza kutenda hayatampendeza Mungu, kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na wewe umeshapoteza imani, umepoteza matarajio, umepoteza uhakika. Kwa hiyo kinachofuata ni kufanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu, maana huna unachotarajia kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo hali yako ya kumsumbua sumbua Mungu inakoma. Hali yako ya kumtegemea Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mmeo inakoma. Kwa nini? Huna matarajio kutoka kwa Bwana. Biblia inasema yule mama alikuwa anatarajia, ndiyo maana anamwendeendea yule kadhi, anamwambia nipe haki na jirani na adui yangu, nipe haki yangu na adui yangu. Unajua Biblia inasema yule hakimu alisema, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini nitampa mama huyu, mama nitampa haki yake. Alafu anauliza Yesu, anauliza kama huyu hakimu muovu, hakimu dhalimu ameweza kumpa huyu mama haki yake, je, si zaidi sana Mungu wenu kwa watu wanaomcha, wanaomuomba yeye usiku na mchana, hata wapatia mahitaji yenu, hata wapatia kile mnachohitaji. Ninyi mnaomcha Bwana, mnaomuita usiku na mchana. Anasema hata wapatia mnachokihitaji, anasema atawapa upesi. Soma pale chini, anasema atawapa upesi, kwa sababu Mungu wetu sio dhalimu. Mungu wetu sio dhalimu kama yule hakimu dhalimu. Hapana, yeye ni mwenye haki. Alafu anauliza kule chini, anasema je, lakini mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Ataikuta imani? Maana yake atakuta watu wana matarajio kutoka kwa Bwana, atakuta watu wana uhakika kwamba Mungu anajibu maombi yao, au atakuwa wamepoteza imani? Daka hiyo kwa makini sana. Daka hiyo kwa makini sana. Maana huu ndio mfumo Mungu aliyotutengenezea wenye haki wa kutembea na Mungu. Wa kutembea na Mungu. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa imani.
Imani ilimpa huyu mama uhakika kuwa atapewa haki yake. Ule uhakika ulimpa nguvu na ujasiri wa kumwendeendea hakimu kila wakati. Ukiona mtu asubuhi yuko kwenye maombi, mchana yuko kwenye maombi, jioni, ujue ana matarajio kutoka kwa Bwana na ana uhakika. Ndio maana hachoki, ndio maana hakati tamaa. Ndio maana kule juu kwenye hii Luka anasema, Luka 18 anaanza kwa kusema imewapasa kumuomba Mungu bila kukata tamaa, bila kukata tamaa. Imewapasa kumuomba Mungu bila kukata tamaa. Maana yake ukikata tamaa, maana yake umepoteza matarajio kutoka kwa Bwana na umepoteza uhakika kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukishapoteza uhakika wa vitu unavyovitarajia, haupo tena kwenye imani. Huyu mtoto ameshindikana, huyo haiwezekani. Huyo mchungaji wetu, tumesema ameshindikana. Huyu mke wangu hawezekaniki, huyo hawezekaniki. Yaani umepoteza matarajio kutoka kwa Bwana, umeondoa uhakika, umetoka kwenye mfumo wa imani. Mstari ule wa 7 sura ya 18, Yesu anauliza, kama huyu kadhi aliamua kumpa huyu mama haki yake, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Anasema atawapa upesi. Alafu mstari wa 8 anauliza, lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Maana imani ndio inakupa kutarajia. Maana imani ndio inakupa uhakika kwamba Mungu atakutana na mahitaji yako. Kama imani haipo, unakoma kuwa na uhakika. Kama imani haipo, unakoma kutarajia, na matokeo yake huwezi kumwendeendea Mungu, huwezi. Yaani nataka nikwambie, mchana peupe, simumunyi maneno wala sipepesi macho. Ukiona huna kiu ya maombi, wewe jikague tu. Ukiona huna kiu ya kumwendeendea Mungu, ujue umepoteza matarajio. Ujue umepoteza uhakika na Mungu. Umeshamwekea Mungu mipaka kwamba Mungu, mume wangu wewe humuwezi, kama mimi nimemshindwa wewe humuwezi. Nataka nikwambie hivi, hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu aliye hai. Glory be to God. Tena Biblia inasema yeye Mungu ndio anaigeuza geuza mioyo ya wafalme namna hii anavyotaka. Kama Mungu anaweza kugeuza mioyo ya wafalme, anashindwa kugeuza moyo wa mume wako? Kama Mungu anageuza mioyo ya wafalme, anashindwa kugeuza moyo wa mkeo? Kama Mungu anageuza mioyo ya wafalme, anashindwa kugeuza moyo wa mtoto wako? Kama Mungu anageuza moyo wa mfalme, anashindwa kugeuza taifa lenu? Kwa nini unamwekea Mungu mipaka? Kwa nini unamwekea Mungu mipaka ya uweza wake? Oh, uweza wa Mungu hauna mipaka. Anaweza kugeuza watoto wako, anaweza kumbadilisha mchungaji wako, anaweza kumgeuza mume wako. Oh, kuwa na matarajio kwa Bwana. Glory be to God. Kuna jambo gumu gani linalomshinda Bwana? Muangalie Maria. Maria anaambiwa utachukua mimba, utamzaa mtoto. Alafu yeye ndani yake kunaingia ile hali ya kumwekea Mungu mipaka. Anamwambia Mungu, ninachojua mimi sijawahi kukutana na mwanaume wala simjui mwanaume yoyote. Oh, nitachukuaje hiyo mimba? Anauliza, nitachukuaje? Haiwezekani. Ndani yake ameweka mpaka, ndani yake unajua hakuna kutarajia. Malaika akamwambia namna hii, mimba utakayobeba sio mimba ya mwanaume wa kawaida, kwa maana uweza wa Mungu aliye juu utakufunika na mimba yako itakuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Oh, kutoka pale akasema mimi ni mtumishi wako, nitendewe ulivyonena e Bwana. Kutoka pale akaanza kuwa na matarajio, akaanza kutarajia kwa Bwana kwamba japo mimi ni bikira lakini nitachukua mimba, japo mimi simjui mume lakini nitabeba mimba. Matarajio yakamfanya aweze kupokea. Matarajio yalimpa uhakika wa kupokea mimba kutoka kwa Bwana. Glory be to God. Matarajio na uhakika mbele za Mungu aliye hai ndiyo yatakufanya upokee unachotarajia kutoka kwa Bwana. Kama hutarajii mume wako kubadilika, hawezi kubadilika mbele za Bwana. Kama hutarajii mke wako kubadilika, hawezi kubadilika. Kama hutarajii mchungaji wako kubadilika, hawezi kubadilika. Oh, mwambie jirani yako, tarajia kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, natarajia kwa Mungu kwamba wewe utabadilika. Mwambie. Mtazame usoni. Mtazame usoni, mwambie natarajia kwa Bwana kwamba wewe utabadilika. Kama uko karibu na mkeo, unataka mke na mume, mwambie jirani yako, natarajia kwa Bwana kwamba utabadilika. Bwana asifiwe sana. Na marufuku hapa kanisani mtu akija na mke wake akae mbalimbali, mkae wawili namna hiyo. Bwana naye. Ili Roho Mtakatifu akiweka cheche zake hapo unamwangalia usoni namna hii. Au na mimi natarajia kutoka kwa Bwana kwamba Bwana atakubadilisha. Glory be to God. Hallelujah. Ndio maana Mungu akamwambia Habakuki, akamwambia aende kwa imani. Anamwambia Habakuki, mwenye haki wangu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake tarajia kutoka kwa Mungu kuwa Mungu atashughulikia changamoto ulizonazo, changamoto zinazokukabili. Uwe na uhakika. Ondoa mashaka Habakuki, Uwe na matarajio yasiyo na mashaka kwa Mungu, kwa sababu Mungu yuko kazini hata kama huoni dalili. Mungu yuko kazini.
Amen. Oh, hallelujah.
Kumbuka shule ya Jumapili, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Tunaenda kwa imani. Na ndio maana nilikwambia, chuma cha reli anaitwa nani? Kaseviwa nani? Mke mwema. Naona ninyi, mimi ninachoona, naona mke mwema, naona wema wa mke wangu. Hayo mnayaona ninyi, mimi namuona mke mwema. Glory be to God. Anza kubadilisha mtazamo juu ya mume wako. Muone mume uliopewa na Bwana, muone mke aliyetoka kwa Bwana, muone mtoto. Anza kubadilisha mtazamo wako, usimuone vile unavyomuona. Bwana asifiwe. Glory be to God. Oh, hallelujah. Ndio maana mimi wote hapa ndani nawaona ninyi ni Wakristo wema sana. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu amenipa moyo wa malezi, moyo wa malezi. Siwezi kufukuza mtu kwa sababu najua kesho utabadilika. Najua kesho kutwa utabadilika. Kama watu wangemkataa Sauli kwa sababu waliua watu, leo hii Sauli asingekuwa mtumishi tunamtegemea na maneno yake haya, lakini alikuja Bwana akambadilisha, akawa chombo kizuri cha Bwana. Mwambie jirani yako utabadilika tu. Mwambie hapa unapikwa, utapikika tu. Yes.